Hello, mambo vipi? Linus M. Patrick wa Kids Generation. Leo nina swala moja tu ambalo la kuwaambia. Hii ni ombi. Kama una ndugu yako, ni mme wako, ni kijana, mtoto wako anaendesha, anafanya kazi ya BODABODA, kaa naye umuelekeze kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine, halafu anategemewa. BODABODA wa Tanzania, hasa kwenye hii miji mikubwa, jamani, ni watu ambao wamejiweka kwenye kama kundi fulani ambalo hawasikii, hawafuati taratibu, hawafuati sheria, hawafuati kanuni za barabarani, wanaendesha pikipiki zao ovyo na wanapata ajali sana, wanakuwa vilema na wanakufa sana kuliko kawaida. Na huyu anakufa leo, kesho mwingine anarudia kitu kile kile. Jamani, haya ni maisha na watu wanategemewa. BODABODA imekuwa sehemu kama shida. Kwa kama una ndugu yako ambaye anafanya kazi ya BODABODA, mwambie BODABODA ni kazi kama kazi zingine, na ajue kama anategemewa na taifa. Kwa hiyo hawafuati taratibu na kanuni za barabarani, jamani, wanakufa sana. Sasa sijajua wao wameamua kuchukua ile kazi kama sehemu ya kujiriski, yani kuriski maisha yao kama muda wote ni wakufa, au ni kama kutafuta maisha. Trafiki wamewashinda, hata mimi sijui nisemeje. Kwa kweli jamani, lakini hali ni hatari.